Kwa nembo mpya ya ua la waridi la zambarau, Martha Karua ametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa kutanguliza maslahi ya Wakenya wakati wa uzinduzi wa kubadilisha chama cha NARC Kenya kuwa chama cha ukombozi wa watu almaarufu People's Liberation Party. Aidha, Karua ameshikilia kuwa chama hichi kimeundwa ili kuonyesha kujitolea upya kwa umoja na ukombozi kwa Wakenya wote.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chama cha ukombozi wa watu almaarufu People's Liberation Party kutoka NARC Kenya, Martha Karua ametoa wito wa ukombozi wa taifa kutoka kwa ukandamizaji wa kiuchumi, akiwataka viongozi waliochaguliwa kuacha kutumikia maslahi yao binafsi.
Kila mtu aendeleze ndoto yake, lakini zote tukiweka Kenya mbele, tukijua Kenya ndiyo ya muhimu kuliko mmoja wetu. Each one of us must subordinate their interests to the interests of the nation. And whoever gets selected as a candidate through a transparent method that we shall devise, we shall all queue behind that person. We must liberate ourselves from economic oppression.
Karua alidai kuwa serikali imeporwa na walaghai wa Kenya Kwanza ambao wanakandamiza Wakenya milioni 50.
The nation of Kenya has been hijacked by KK cartels and their allies. It is now serving the interests of the political elite within KK to the disadvantage of 50 million Kenyans. HELB should be working, and we are telling William Ruto today and his KK regime, disburse money to our university students. Wacha kukalia pesa yetu, patia watoto wetu.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kuwachunguza kwa makini kila mgombea anayetaka kuwa kamishna katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inayotarajiwa kujengwa upya. Kalonzo alidai kuwa walioko mamlakani kwa sasa wanatoa bajeti zisizo na uwazi na uwajibikaji.
Ukombozi umefika. It is not going to be easy for a start. Gen Z, please vet every applicant who wants to be a commissioner for IEBC, the newly to be reconstituted IEBC. Because already those in authority up there give some unilateral budget, 61 billion. Wamezitoa wapi hizo? Vijana lazima tuangalie, tuangazie mambo haya, tuulize, where are you getting, by the way, under whose authority are you making this announcement?
Kwa upande wake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa ndani ya kipindi cha chini ya miaka 2, rais ameharibu rekodi ya Kenya katika sekta ya afya, elimu na gharama ya maisha. Gachagua alitaja siasa za udanganyifu na ulaghai kama chanzo cha matatizo ya nchi.
In a record 2 years, William Ruto has destroyed the Kenyan health system. In a record 2 years, he has destroyed the education system. In a record 2 years, the cost of living is unbearable. In a record 2 years, nothing is working. And the 2 years has been nothing but a package of lies and lies and lies.
Washirika wa chama cha ukombozi wa watu wameahidi kuikomboa Kenya na kuimarisha uongozi kwa kushirikiana ili kuondoa viongozi wabaya. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.